Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam.
Naam Sheikh, swali langu ni hivi. Yupo shehe ambaye katika Suratul Duha wa Duha, hiyo aya ya mwisho hapo, wa ama bina fahadith, yeye anasema kama hapo ndipo wanapata hoja ya maulidi.
Naam. Naam. Wa amma bi ni'mati rabbika. Naam. Astaghfirullah alazim.
Hapo ndipo wanapata hoja ya maulidi kwamba Allah anamwambia mtume hivyo atangazie hiyo neema, yani kama vile yeye kuzaliwa ni neema,
Kama afanya
Kwamba asili ya Maulidi Rasul ni kitu ambacho kina istimbatati mbalimbali kutoka ndani ya aya za Allah tabaraka wa taala. Maana istilahi ya Maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallama ni kuweza kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kumwadhimisha, bimaana ni kuitangaza ile neema watu waijue. Dalili tunayoitumia kubwa kuitangaza neema yetu, Allah tabaraka wa taala amezungumzia katika aya ya suratul Al-An'am, suratu Al-Imran aya ya 164. Tizame aya hii. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tunachukua istimbati ya kuhusu Maulidi Rasul sallallahu alayhi wasallam. Al-Imran aya ya 164. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad manna Allah ala almu'minin. Hii ni neema kwetu sisi. Ushahidi wa sisi kuitangaza kwa vyovyote na kaifia ya aina yoyote kwa kuieleza, anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Duha aya ya 11, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
na wenyewe anafuka anafanya ile maulidi kama kutangazia ile neema.
Nimekuelewa. Kitu ambacho nilitaka kutoa ushauri na umefanya vizuri hiyo Sheikh, usimtaji jina. Kitu ambacho nataka kutoa ushauri kwa kila Muislamu bila kuisahau nafsi yangu, isikutokei hata mara moja ukafasiri aya ndani ya Qur'ani bila kurejea kwenye kitabu cha tafsiri, hata kama kiuinje sawa na Kiarabu unachojua wewe unaona kama umepaelewa. Sijui kama mnanielewa. Mfano iko aya wailul lilmusallin, kila anayejua Kiarabu kiuinje anaelewa kiuinje, lakini usisubutu kutoa tafsiri kabla hujarudia kwenye nini, kwenye kitabu cha tafsiri, ili utizame maswahaba waliomsikia mtume wanasema mtume alifasiri aje, kwa sababu mfasiri wa Qur'ani wa kwanza ni nani? Mtume wetu Muhammad, sio mtu, ni mtume. Kwa hiyo ni kusikia maswahaba wanasema aje. Kwa hiyo huyo ambaye anasema hilo, kama unamjua, ni wewe kumfata hiyo kauli uliyosema uliitoa au unainasibisha kwa swahaba gani? Basi akikupa vitabu viko wazi, tutarejea tukatizama. Lakini yeye kama yeye kuingiza yake, hapana. Kwenye dini hakuna mtu ana haki ya kuingiza neno lake. Alqaulu ma qala Allahu wa qala rasul. Basi usifasiri aya yoyote ndani ya hichi kitabu biduni rujuu ila kutubi tafasiri, bila kurejea kwenye kitabu cha nini, cha tafsiri. Utakuwa kama yule swahaba, si mnamjua yule swahaba kwenye kisa kile, aya iko katika Suratul Baqara, wakati ilipotokea aya ya saum, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswadi min alfajr thumma atimmu siyama. Alifanya nini? Sikisa mnakijua. Si alichukua uzi mbili au mmesahau? Kwa sababu alitumia Kiarabu chake alichoelewa, al-khaytul abyad wal khaytul aswad, akachukua uzi mbili kaenda kulala nazo chini ya mto na tende pembeni. Kila usiku akishtuka na kuokota zile uzi mbili, akiona sizione, kumbe bado muda wa kula, yeye anakandamiza. Wakati sivyo. Aliporudi kwa mtume, mtume akamwambia sio hayo. Al-khaytul abyad maksudio ni mchana, wal khaytul aswad maksudio ni sawadul layl, ni giza la usiku. Kwa hiyo usisubutu kufasiri aya bila kurudia wapi? Kwenye kitabu cha tafsiri. Kwa hiyo tafsiri sio sahihi. Hiyo tafsiri sio sahihi.